Kuna mafanikio, ndani ya moyo kuna uhai. Mungu atusaidie sana. Moyo ukiwa mbaya na mambo yote yanakuwa mabaya. Utamtambuaje mtu ambaye ana moyo mbaya? Namna anavyofikiri, namna anavyoona mambo, vile anavyoona mambo na vile anavyofikiri inatokeza mpaka nje, tunamuona vile alivyo. Hali ya mtu yule inakuwa imekakamaa. Yaani unashangaa unakutana na mtu ni binti, lakini ukimwangalia utasema ni mzee wa miaka 70. Mungu atusaidie sana. Ninaamini hilo halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Wewe hautakuwa na moyo wa namna hiyo katika jina la Yesu. Wewe utakuwa na moyo uliochangamka, maana neno la Bwana linasema moyo uliochangamka ni dawa katika mifupa yetu, katika jina la Yesu. Mungu asifiwe sana. Jioni ya leo ninatamani Bwana ageuze moyo wako. Pale ambapo moyo ulikuwa umebeba uchungu, moyo ulikuwa umejeruhika, labda kwenye ndoa, kwenye biashara, jirani amekujeruhi, leo Bwana anakwenda kugeuza historia. Leo maisha yanakwenda kubadilika. Tunakwenda kuanza mwanzo mpya katika jina la Yesu. Mungu atusaidie sana. Anasema maumivu ya moyo yanasababisha magonjwa yasiyotibika. Kuna watu leo wana magonjwa ya sukari, wana magonjwa ya presha, wamepata stroke. Yote hiyo ukichunguza wengi wao imeanzia kwenye moyo. Mungu atusaidie sana. Moyo unaweza ukakuletea hasara ambayo kuibadilisha ile hasara kuileta iwe faida itakuchukua muda mrefu sana. Lakini usiku wa leo Bwana ameuandaa makusudi kabisa kwa ajili ya kumponya mtu mmoja mahali hapa ambaye amejeruhiwa mara nyingi. Mume amekujeruhi, mke amekujeruhi, watoto wamekujeruhi, majirani wamekujeruhi, wakati mwingine watu wako wa karibu kabisa wamekujeruhi. Lakini leo Bwana analo neno kwa ajili ya kubadilisha huo moyo, kwa ajili ya kuumba tena, kwa ajili ya kuufinyanga tena. Daudi anasema niumbie moyo safi. Mungu asifiwe sana. Ni tamanio lako na mimi ndio litakaloleta suluhu kwenye maisha yetu kupitia mioyo yetu. Mpaka Daudi anafika mahali anasema Bwana niumbie moyo safi. Ina maana kuna mahali alikaa akaona kabisa kwamba moyo wake kuna namna umechangamana na vitu ambavyo havikuwa vizuri, kwa akatamani ule moyo uondoke, alafu Bwana amuumbie moyo mpya, moyo wenye heshima, moyo wenye kubeba uzima, moyo wenye kubeba mafanikio, moyo wenye kubeba ustawi, moyo wenye kubeba neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa lazima tujifunze kwamba nitafanyaje ili niwe na moyo mzuri, ili niwe na moyo mwema ambao utaleta mambo makuu kwenye maisha yangu, utasababisha miujiza, utasababisha ishara. Mungu asifiwe sana. Ninaamini kuanzia kesho tutakapotoka hapa usiku huu, siku ya kesho itakuwa kama ni siku ya kwanza kwako, kwa sababu tayari moyo umeshatengenezwa. Ukikaa uwanjani pale, ukisikiliza watumishi wa Bwana, kile kitendo cha wao kusimama tu, kwa sababu tayari moyo uko tayari, moyo uko msafi, moyo umefunguka. Wakisimama watumishi wa Mungu, kabla hawajaachilia chochote, tayari umeshakutana na muujiza wako, tayari umeshakutana na majibu ya maisha yako. Mungu atukuzwe sana. Sasa nitafanyaje ili kuwa na moyo uliochangamka au kuulinda moyo wangu usiingie tena kwenye machangamoto au kwenye matatizo ya hii dunia? Kitu cha kwanza, lazima ujifunze kumshukuru Mungu kwa moyo wako wote na kumsifu. Mungu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Kuna wakati umekuwa na jirani amekuwa kama tanzi kwako, amekunyanyasa sana, umekuja sana madhabahuni, umeomba, umekwenda kwa mtumishi wa Mungu, amefanya, ameomba kadiri anavyoweza, lakini bado mabadiliko hayataki kutokea. Umepiga sana, umepasua sana, umevunja sana. Sasa ni wakati wa kuhama huko, tuhamie kwenye upande wa Mungu, tuanze kumwambia Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya huyu adui ambaye umemsimamisha mbele yangu, umemkusudia mimi kufika mahali pa juu penye heshima yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome kwenye Zaburi ya 111 mstari wa 3. Zaburi ya 111 Mstari wa 3. Zaburi ya 111 mstari wa 3 pale anasema, Zaburi ya 111 mstari wa Zaburi ya 111 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwao nayo. Kazi yake ni njema, kazi yake ni heshima na adhama, na haki yake yakaa milele. Mungu atukuzwe sana. Ni shukurani pekee inaweza ikamsogeza adui yako mbali. Ni shukurani pekee inaweza ikaufanya moyo wako ukawa na furaha wakati wote, kwa sababu wakati wanapokufanyia mabaya, wanapokusema mabaya, wanapokunena mabaya, wewe unaona kama vile wanakusifia, wewe unaona kama vile wanasema aendelee mbele, wewe unaona kama vile wanasema huyu si mtu wa kawaida. Mungu asifiwe sana. Wakisema huyu mwanamke hawezi, wakisema huyu kijana hatofanikiwa, wewe moyoni mwako unasema, Baba, ninakushukuru sana, maana mimi ndiye mbarikiwa hapa Gitting, mimi ndiye ambaye nimefanikiwa kuliko wanawake wote hapa Gitting, mimi ndiye kijana ambaye nitafika mbali hapa Gitting, mimi ndiye ambaye ninaweza kuleta mageuzi hapa Gitting. Tena sio mageuzi mageuzi tu, lakini unaleta mageuzi ya kiuchumi, mageuzi ya kisiasa, mageuzi kwenye wokovu. Mungu asifiwe sana. Baba mchungaji akisafiri, wazee wa kanisa wamesafiri, ibada ya Jumatano umeachiwa, watu wamekusanyana namna hii, ukisimama kwa sababu ulijifunza kumshukuru Mungu, unaanza kuwafundisha wana wa Mungu namna ya kumshukuru Mungu, ya kwamba fadhili zake ni za milele, wema wake ni wa milele, haki yake yakaa milele, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Hakika wale watu mpaka baba yao anarudi, wanakuja tu kusema, Baba, asante kwa mtumishi ambaye ulituachia. Kumbe siku zote tuko katikati na watumishi mahali hapa. Mungu asifiwe sana. Ndugu yangu, jifunze kumshukuru Mungu, usiwe unalalamika. Ngoja nikupe mfano. Siku moja nilikuwa kanisani, ikatangazwa michango ya kanisa, kuna pesa ikawa imepelea ya kununua uwanja. Nilikuwa nimeficha kiela changu mahali nyumbani. Nikatoka ibadani, nikaenda nyumbani, nikasema kwa kweli sitavumilia, wacha nikajazie ile hela. Kwa hiyo nikaenda nikachukua ile hela kabatini. Wakati nachukua ile hela, kama kawaida yetu wapendwa, yani sadaka unataka ukiitoa umeifungasha matatizo mpaka ikifika kwenye malango ya mtumishi, kabla hajaila ile sadaka, kabla hajaitumia ile sadaka, matatizo yalishajaa ndani. Mungu atusaidie sana. Hiyo kuanzia leo haitakuwa fungu letu wana Gitting katika jina la Yesu. Nikajichukua sadaka yangu, ninataka sasa nianze, Baba, ninaachilia umaskini. Wakati nataka nianze kuachilia shida zangu, maana wakati mwingine tulifundishwa kwa ujinga na sisi tukabeba kwa ujinga. Wakati nataka nilianzishe, nikasikia kama kuna mtu ananiambia hivi, wewe mshukuru Mungu kwa kukupa neema ya kutambua kwamba unatakiwa umtolee Mungu, lakini mshukuru Mungu kwa sababu amekupa kitu cha kumtolea. Mungu asifiwe sana. Pale pale sikufunga mlango, nikageuka, nikaanza kumwambia Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mbegu ambayo umenipa, ninakwenda kupanda shambani kwako, libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako. Nikaona ninachelewa, nikaita toyo, nikapanda toyo, naendelea kumtukuza Bwana kwa kile ambacho amenipatia. Nikakiita jina la mbegu, nikasema hii ni mbegu Bwana amenipa, ninaifikisha kanisani tu. Nilikuwa na shida ya uhitaji wa 600,000. Nilipogeuka nyumbani nikarudi, wiki ile ile nilipata ile 600,000 na kuzidi. Mungu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hilo ndio litakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Hautakuwa tena mtu wa kulaani, lakini utakuwa mtu wa kumshukuru Mungu, lakini utakuwa mtu wa kumsifu Mungu kuanzia sasa na siku zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu hata kwa mgeni anayekuja nyumbani kwako, ukapata neema ya kumpa kikombe cha chai, ukapata neema ya kumpa chai ya rangi. Mshukuru Mungu. Usione kwamba yule mtu ni mzigo, usione kwamba yule mtu ni kwamba ana shida sana.
Hapana, anaweza akaja akiwa na njaa na bado ukampa akakataa. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa sababu ya mioyo yetu imejaa sifa za kiungu, imejaa Mungu wa kweli, tunatamani kila anayekuja karibu yetu, anayekuja kwenye malango yetu asitoke mikono mitupu. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanasema hivi, yule mtu nilimsaidia hana shukurani hata kidogo. Ngoja nikwambie kitu, yule mtu akashukuru, wewe hutakuwa na kitu cha kupata. Mungu asifiwe sana. Mara nyingi mimi nafanya hivi, mtu asiponishukuru, ile ninaikamata kama fursa, ninaichukua kama nafasi. Yaani wakati mwingine sihitaji hata aniambie Mungu akubariki, sihitaji aniambie chochote. Ninatamani wakati mwingine apokee tu kama mwizi, aondoke, kwa sababu ni fursa Bwana amenipa, na Mungu ameufundisha moyo wangu, na mimi nimekubali kumpa moyo wangu aufundishe. Mungu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mshukuru Mungu kwa kila mtu unayekutana naye. Wakati mwingine mshukuru Mungu hata kwa mchawi ambaye amekufanyia ushirikina wa kuzidi. Mungu atukuzwe sana. Jamani, kama kuna mtu alifanyiwa ushirikina ni mimi. Nilifanyiwa ushirikina sio wa polepole. Nilikuwa napiga pasua, imeandikwa usimwache mwanamke mchawi kuishi, na pasua napiga. Kadiri nilivyoendelea kupasua na kupiga, ndio mtesi aliendelea kunawiri. Alafu kila siku anapata silaha mpya. Baadaye nikakaa nikajiuliza maswali. Hivi Yesu alipokuwa pale msalabani angekuwa na moyo kama wa Joyce, hivi kuna mtu angepona jamani? Wale waliomchoma si tungeona wao ndio wametangulia kaburini. Nikamwambia Mungu, ninaomba moyo wa Yesu, nivike moyo wa Yesu, nipe moyo wa Yesu, huo moyo wa jiwe ndani yangu, huo moyo wa Joyce ndani yangu. Nilifika mahali niliomba mpaka Kilugha, lakini hakuna kitu kilifanyika. Ndio hali yangu ilizidi kuwa mbaya. Lakini siku niligeuka hivi ukutani, nikamwambia Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtesi, hana lolote, hawezi kujipiga kifua akasema ni yeye amenifanya hivi nilivyo, ni wewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi nikwambie kitu kilichotokea. Nilimaliza yale maombi, ikaingia message kwenye simu yangu, mtu ananiambia, wewe umechukua mume wa mtu, kuna mtu amekuja hapa, kwa hiyo usiingie bafuni kwa sababu huko bafuni kuna jini. Nikasema, kwa hiyo nimemwombea mema yule adui, amekuja tena kwa staili hii. Nikachukua simu nikampigia huyo aliyetuma message, nikamwambia sikiliza wewe, katika jina la Yesu, mimi sio wa hivyo, sijawahi kuwaza na sitakaa hivyo, na sasa ninakuapiza kwa jina la Bwana wa majeshi na kupiga paralisi ya milele. Mungu asifiwe sana. Hasira ile nilikuwa nayo ilikuwa hasira ya kiungu. Kilichotokea nikiwa pale chumbani ninaomba yale maombi, niliona ananiita kabisa kwenye karai lake, naliona, maana ilikuwa saa 6 mchana. Lakini nilivyopiga vile, lile karai likabinuka na yeye akabinuka na paralisi juu. Na kuanzia hapo nikamwambia Bwana, huu ndio moyo wa Yesu niliokuwa ninauomba. Mimi sikuwa na haja na mtu, nilikuwa nina haja na adui. Mungu asifiwe sana. Mshukuru Mungu kwa ajili ya watesi, kwa sababu kuna mahali wamekusudiwa kukupeleka. Leo nisingeweza kusimama hapa pia kama sio kwa kumshukuru Mungu kutokana na watesi. Wale watesi wamegeuka marafiki wote. Mungu asifiwe sana. Maana baada ya kuijua kweli, nikatambua moyo wangu natakiwa nifanye nini kwa hao watu. Wakati mwingine nikawa nawahurumia. Yaani nasema Mungu, nakushukuru kwa akili ambayo umenipa. Nakushukuru kwa wokovu. Hao watu wangekuwa wameokoka wasingekuwa hivi. Mungu ni adui. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo namna ya kulinda moyo wako ni kwa kumsifu Mungu na kwa kumshukuru Mungu. Usiangalie hali unayopitia. Usimshukuru Mungu tu kwa sababu mwisho wa mwezi umepata hela au kuna mtu amekufanyia jambo jema. Hapana, katikati ya mateso makali mwambie Baba na Kushukuru, maana najua hata hili nalo litapita. Hiyo ni aina mojawapo ya kuulinda moyo. Ile changamoto unapita na moyo wako unabaki salama na watu wengine wanabaki salama. Mungu atukuzwe sana.
Amen.
Lakini pia namna gani naweza kuulinda moyo wangu? Namna gani unaweza kuulinda moyo wako Mwana Gitting ambaye Yesu amekuokoa? Kwa kuwapenda watu. Bwana Yesu asifiwe. Unawapenda watu. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee akafa kwa ajili yetu. Mungu asifiwe sana. Ni upendo wa Mungu utakusababisha mara zote umshukuru Mungu kwa sababu ya watu ambao uko nao, kwa sababu ya watu ambao hauko nao. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ni mara ngapi umeombea hata rais wa nchi ya Tanzania? Au kwa sababu tu ya matukio yaliyoko umejikuta umemchukia rais, ukachukia na utendaji kazi wake, ukachukia na mamlaka yake, ukachukia na kila kitu. Ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu, katikati ya huu uovu tunaouona Tanzania, lakini kuna mtu mmoja ambaye hajasimama akamwambia Mungu, hawa wa Tanzania ni kazi ya mikono yako. Hatuko tayari kuona tunaburuzwa namna hii, hatuko tayari kuona tunaonewa namna hii. Ni upendo wa Mungu ndio utakusababisha ufanye yote hayo. Mungu asifiwe sana. Kwa unaweza ukaulinda moyo wako, ukautunza moyo wako na kuona uzuri wa Mungu kwenye maisha yako kwa kuwapenda watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako namna ile ameumbwa, ukamshukuru Mungu tu kwa ajili ya mama mchungaji pale, vile ameumbwa, unamshusha, unampandisha, unamshukuru Mungu. Ninataka nikwambie hivi, kuna vitu kwenye maisha yako vitabadilika kabisa. Kuna wakati umekuwa hata ukijipaka mafuta hayakai vizuri kwenye ngozi. Umeweka mafuta aina zote mpaka sasa hivi unataka ujipake alizeti. Mwana wa Mungu, ngoja nikwambie kitu. Alizeti haitakusaidia. Kitakachokusaidia ni kuwa na moyo safi, ni kuwapenda watu, kuwaona watu ni wa thamani kuliko wewe. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni kwa namna gani tena naweza kuulinda moyo wangu ili kuona uzuri wa Mungu kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu? Ni kwa kuwasaidia watu, kwa kuwapa vitu. Mungu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema katika Luka 6:38, anasema wapeni watu vitu. Jamani, nilikuwa leo naongea na Mama Bishop. Namwambia Mama Bishop, hivi si huwa unajisikia vizuri sana unapokwenda kufanya umisheni? Si unakuwa na amani sana? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwapa watu vitu, ukaona watu wanakula, watu wanakunywa, watu wanatembea wamevaa, wamependeza, unatakiwa umshukuru Mungu kwa sababu si nguvu zako, si akili zako. Kwani ni majirani wangapi wako pale wana nguo lundo mpaka Jumapili anachelewa kanisani, anashindwa kuwahi kanisani kwa sababu ana nguo 100 pale ndani. Mungu asifiwe sana. Ni mara ngapi wewe umebeba nguo ukasema hapana, mimi leo hizi nguo nazipeleka kwa watoto yatima, au nawatafuta watu mtaani pale niwagaie hizi nguo? Au ni mara ngapi amekuja mgonjwa kwako akakueleza ugonjwa wake, kwa sababu huna neema basi ya kumuombea, huna karama labda ya uponyaji, ukaingia ndani ukachukua shilingi 20,000 ambayo ilikuwa imebaki ya watoto wako tu, ukasema Mungu nakushukuru, hii 20,000 imebeba uhai, imebeba uzima kwa ajili ya huyu mtu. Ukamwambia chukua baba nenda hospitali, chukua mama nenda hospitali. Ni mara ngapi umefanya hivyo? Biblia inasema wapeni watu vitu, maana na ninyi mtapewa namna hiyo hiyo, kiasi cha kusukwasukwa, yani vitajazwa kwenye vifua vyenu. Ngoja tusome hapo, msije mkasema kwamba yule mama naye jamani aliongea pale, lakini mbona hatuoni alicho hii ametoa wapi? Mungu asifiwe sana. Ametoa wapi? Luka 6:38. Luka 6:38 anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanagiting, haleluya! Wanagiting, Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi leo Wamebeba vitu, wanavipeleka kwa watu, wanawapa wahitaji, wanawapa maskini. Basi achana na maskini, maana maskini walikuwepo toka enzi za Yesu. Ni mara ngapi basi umebeba vitu ukapeleka kwenye nyumba ya baba mchungaji na mama mchungaji? Ni mara ngapi umebeba? Kwa sababu hapa amesema wapeni watu vitu, wachungaji nao ni watu wa Mungu, maskini nao ni watu. Basi unaona, kwa sababu ukijishikamanisha na wale maskini, roho ya umaskini inaweza ikahamia kwako. Basi jishikamanishe na madhabahu, basi jishikamanishe na watumishi wa Mungu. Basi washirika wa leo, sihubiri kwa sababu mimi ni mchungaji. Nasema kweli mbele za Mungu. Washirika wa leo ni ngumu sana, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 wanaenda kanisani. Baba mchungaji huyu wakati mwingine halali, mama mchungaji huyu wakati mwingine anakimbia huku na kule, wakati mwingine amekopa viatu kwa dada Elena pale anadaiwa. Lakini washirika hata kuchukua mayai 5, peleka kwa mchungaji, peleka kwenye nyumba ya mchungaji. Kwa mchungaji kuna wageni wengi, yale mayai ya kuku wake hayatoshi. Fanya hivyo. Kama unaona ukipeleka kwa maskini ile roho itaambatana na wewe, peleka basi huku. Au ukiona vipi, mwambie Mungu, mimi Mungu moyo wangu na uelewa, moyo wangu na mashaka mashaka. Leta kanisani, mwambie baba mchungaji, nimeleta kwa ajili ya wahitaji. Makuhani hawanaga shida, wanapeleka namna ile ile. Ukitaka moyo wako ukae vizuri, ukitaka moyo wako uwe na amani, ukitaka moyo wako ushikilie vitu vya maana. Kuna vitu lakini kuna vitu vya maana. Wape watu vitu, achilia vitu kwa watu, achilia mawazo mazuri kwa watu, wawazie watu vitu vyema, wanenee watu mawazo mema, wanenee maneno mazuri. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Linda moyo wako. Kama kuna kitu kinaharibu moyo ni pamoja na maneno. Ni maneno gani unatamka kwa watu? Ni maneno gani unatamka kwa watoto wa majirani? Ni maneno gani unatamkia watoto wa Tanzania? Ni maneno gani unapanda nini? Unawapa nini? Hapa alikuwa amaanishi tu kwamba chakula kama chakula, mavazi kama mavazi. Hapana, alikuwa anamaanisha pia unaachilia maneno gani? Hivi unaachilia neno lenye neema? Unaachilia neno la baraka? Ni mara ngapi umeamua kuja hapa kanisani ukaachilia masaa yako mawili ukimshukuru Mungu kwa ajili ya shule ya sekondari ambayo iko mahali hapa, kwamba Bwana anakwenda kuachilia division 1 zote kwa lile darasa ambalo wanafanya mtihani? Ni mara ngapi umefanya hivyo? Mungu asifiwe sana. Mungu atusaidie wanagiti.
Amen.
Jioni ya leo Bwana anataka ubadilishe moyo, uanze kuwawazia watu mema, uanze kutamkia watu mema. Wakati mwingine umeomba sana havitokei, umetubu sana havitokei. Sio kila kitu ni cha toba ndugu zangu, sio kila kitu ni cha kupiga, sio kila kitu ni cha kufunga, sio kila kitu ni cha nini. Vingine unakwenda mbele za Mungu tu, unasimama hapa unamwambia Baba, nakushukuru kwa ajili ya hili kanisa, asante kwa ajili ya hili jengo namna lilivyo. Wakati mwingine unakuja tunamwambia Baba, nakushukuru kwa ajili ya hii madhabahu. Madhabahu hii imejaa neema, imejaa wema wa Mungu. Yesu asante. Na kuhakikishia kama anavyoishi Mungu, ukimaliza tu kutamka, kwa sababu Mungu ametazama ndani ya moyo kabla hujafika kwenye ule mlango pale. Kama una simu, muujiza wako umeupata kupitia kwenye simu. Kama hauna simu, utakutana na mtu alikuwa anakutafuta. Mungu asifiwe sana. Kwa hivyo mahitaji yote ulionayo, hebu badilisha kwanza moyo. Hebu tengeneza kwanza moyo. Wakati mwingine moyo kweli, mume amekujeruhi sawa. Hawa nao ni watu tu wamezaliwa, ndugu zangu, wamezaliwa na mwanamke kama wewe. Wakati mwingine unaweza ukasimama kama mama yake tu ukamwambia Mungu, nakushukuru kwa ajili ya huyu mwanangu, ni mkatili sana, asante maana unambadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi mmenielewa kweli kitu nimesema hapo? Nimesema hivi, wakati mwingine mwanaume anakuwa amemjeruhi sana mke wake, na mke wake ameomba maombi yote. Sasa unageuza gia, Roho Mtakatifu anakupa ufunuo, unageuka sasa, unasema hivi, hakuna mtoto anakuaga mjeuri mpaka dakika ya mwisho kwa mama yake. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mwana uliyenipa.
Anaitwa Zakayo, unamtaja kwa jina, ni mme wako saa hiyo, lakini saa hiyo umebadilisha, umesimama kama mama, umelishika tumbo, unamwambia Mungu, nakushukuru kwa ajili ya huyu mtoto uliyenipa. Alafu utashangaa akirudi tu, hujai kuitwa hani, siku hiyo utaitwa hani, baby, la azizi, utaitwa majina yote mazuri. Mungu asifiwe sana. Lakini wewe wakati wote kwa mchungaji umeshamchosha mchungaji, mchungaji naye amepiga roho za familia, amevunja maagano ya ukoo, hamna kitu. Wewe ndio umebeba muujiza wa mume wako kwa kumshukuru Mungu tu, kwa moyo wako tu kubadilisha mtazamo kwamba sasa nasimama kama mama. Wakati mwingine tu mwanamke unasimama kama mlinzi. Huyu baba simuelewi elewi, analeta mambo meusi, nasimama kama mlinzi sasa na upanga wangu. Baba, nakushukuru kwa kuwa mimi ni mlinzi mwema. Kila kinachomsumbua huyu baba ninakicharanga, ninakikatakata. Mungu wetu asifiwe sana. Yaani una haja, wakati mwingine una haja ya kupiga na kupasua na kutubu na kuomboleza. Umeshatubu kizazi cha kwanza mpaka cha nne, ndio kwanza amezidi kuwa mbaya. Mungu atusaidie sana. Hivyo hivyo kwa watoto wetu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya watoto ambao Mungu amekupa. Yaani wameona tu mtoto ameanza kuvaa kasuruale, tayari umempiga na maneno. Mungu kunipa mtoto wa hivi katika jina la Yesu. Sasa alikupa mtoto wa namna gani? Alikupa mtoto wa namna gani? Ndiye huyo huyo amekupa. Mshukuru Mungu, peleka shukrani zako mbele za Mungu. Furaha ya Mungu huwa haichangamani na huzuni. Shukuru Mungu kwamba amevaa hii suruali, amejistiri. Baba, naomba sasa Roho Mtakatifu mfundishe huyu mwanangu namna ya kuvaa. Unaanza kuona anavaa Cinderella kama mama mtumishi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapiga Cinderella. Ukimwambia mwanangu hizo Cinderella hapana, anakuambia hapana mama, ndani yangu nasikia tu nivae Cinderella. Bwana Yesu asifiwe. Yote hiyo inatokana na moyo. Wamama wengi tumeharibu watoto wetu kwa midomo yetu, kwa maneno yetu. Hatuoni kama ni Mungu alitupa. Na kwa sababu kweli ukumpata tu, hata ulikuwa hujatazamia. Mwingine amekaza hapo miaka 10, amepiga simu kwa Laiza mpaka sikio limebadilika rangi. Ndio Mungu amekuja kumpa. Unafikiri hata akimwona huyo mtoto anavaa suruali ataongea maneno unayoongea wewe? Wewe umempata tu chapuchapu hapo. Kumshukuru Mungu inakuwa issue. Mungu atusaidie sana wana Gitting. Mungu atusaidie sana wana Gitting. Lakini pia namna gani nitaulinda moyo wangu ili niuone uzuri wa Mungu kwenye maisha yangu? Ni kuwa mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema ombeni nanyi mtapewa. Mathayo 7:7 pale anasema ombeni nanyi mtapewa. Ndugu zangu, hakuna kitu kinatokea kama radi. Hakuna kitu kinatokea kama bahati mbaya. Wengi tumezaliwa wazazi wetu walikuwa wanaabudu miungu huko, wengine walikuwa wachawi, wengine washirikina, wamebeba roho mbaya, roho chafu, yani hawana jema. Sasa we umezaliwa tu maskini, umekutana na injili na uhubiriwa hapa Gitting. Asante Yesu, umekwenda pale, umeokoka, umemkiri Yesu. Wewe unafikiri kuiondoa ule moyo mbaya ndani yako ni kirahisi? Hapana, unatakiwa sasa urudi umwambie Bwana, sawa sawa na neno lako umesema niombe nami nitakupa. Ninaomba moyo safi, niumbie moyo safi, niumbie moyo, niumbie moyo wa nyama, moyo unaofanana na wewe Yesu. Mungu atusaidie sana. Kwa kufanya hivyo, kwa kuomba hivyo, utashangaa Mungu ataachilia moyo wa nyama, moyo mzuri ndani yako. Mungu asifiwe sana. Yaani ukiona hata umeshindwa kuomba mwenyewe, hujui ufanyeje. Hivi mnajua kuna watu wana mioyo mibaya kiasi kwamba yani mpaka unajiuliza huyu mtu amezaliwa kweli Tanzania hii? Tena amezaliwa kwa bahati mbaya sana, amezaliwa na mpendwa, mtu ambaye ameokoka, lakini unashangaa kitoto kimezaliwa kina roho mbaya, kimebeba ushirikina, kimebeba uchawi, si kwa mapenzi yake. Wakati mwingine shirikisha watumishi wa Mungu. Nenda kama ni wewe mwenyewe, nenda kwa mtumishi wa Mungu, mwambie kwa kweli mimi huwa mawazo yangu huwa nawawaziaga watu mabaya, na nenaga mabaya kwa watu, sijui kusamehe. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ili kuulinda moyo wako na kuona uzuri wa Mungu, lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu wa kusamehe. Kama huwezi kusamehe, ndugu zangu, kwa kweli wewe tunakuweka kwenye kundi la wenye mioyo mibaya.
Hata mimi kuna wakati nilifikiri nina moyo mzuri, lakini kuna mtu niliwahi kumsaidia enzi hizo, nikamsaidia kweli kweli, lakini ule mtu kuna namna akanigeuka. Lakini ile namna alivyonigeuka nilijikuta ninamwambia katikati ya watu, nikamwambia ningekuwa na bastola ubongo wako ungekuwa halali yangu. Yule mtu akaondoka. Alikaa mwezi akarudi. Akaja asubuhi asubuhi anakuja kuomba msamaha. Alipoingia nyumbani kwangu nilikuwa napita kama simuoni. Nikamuuliza umefuata nini? Akaniambia kaa hapa tuongee. Tuongee nini? Nikamwambia ondoka, ondoka. Naye akaniambia siondoki. Nikamwambia utaondoka, mlango ule pale. Mungu atusaidie sana. Ndio unajua, ndio niligundua sina moyo wa msamaha. Ndio nilijua nina moyo mbaya siku ile. Siku ile, siku zote nilikuwa sijawahi kujua. Kwa sababu niling'ang'ana na yule dada, toka toka. Yule dada ni kwamba alianguka kwenye miguu yangu. Pa! Alipoanguka kwenye miguu yangu, nyumbani tulifundishwa mtu akikuangukia miguuni, wewe sio Mungu, lazima umsamehe. Sasa mimi nitamsameheje? Nitamsamehe kwa sababu tu nyumbani wamesema. Lakini nilijikuta kama Roho Mtakatifu ameshuka ndani yangu, nikasikia Yesu, nipe moyo wa kumsamehe huyu mama. Alafu nikalia kwa uchungu mzito kabisa. Baada ya machozi kutoka, nikamwambia nyanyuka. Alivyonyanyuka nikamwambia nimekusamehe, pita hivi. Akaniambia tupeane mkono. Nikamwambia we, we, we. Yesu alifanya wapi? Nikamwambia uliona Yesu pale msalabani, wale waliomchoma, si alisema Baba wasamehe kwa maana hawajui watendalo? Uliona walipeana mikono? Mungu atusaidie sana. Kweli kutokea pale ndiyo sasa yule dada alivyoondoka. Nilitumia wiki nzima ninakaa chumbani mwenyewe, ninajifanyia ukombozi mwenyewe. Namwambia Mungu, kumbe nina moyo mbaya namna hii. Kumbe naweza kushindwa kumsamea mtu mpaka apige magoti kwenye miguu yangu. Mungu nisaidie Baba. Kutokea pale. Alafu nikwambie sasa, ukitaka kujua una moyo mbaya au moyo mzuri, akukosee mtu. Akukosee tu mtu. Si hapa tumefundishana, na kesho pale si tutakutana, na siku zitaenda, utasema kweli nimesamee moyo wangu mzuri na moyo wa Yesu. Anatokea mpendwa au rafiki wa karibu anakubana kwenye kona mbaya. Sasa pale ndio utajua kama una moyo mzuri au una moyo mbovu. Kutokea pale nilijua kweli sasa, baada ya ile wiki kupita, nikamwambia Bwana, nijaribu, nijaribu nione. Mungu asifiwe sana. Kweli majaribu yalipita kama yote, lakini kama mwanadamu kuna kosa unaye mshamba tu. Yaani, alafu baadaye sasa kufika sasa hivi ninamshukuru Mungu. Sasa hivi ninaweza kupatanisha watu mimi. Mungu asifiwe sana. Enzi hizo nikikuta watu wanagombana, nawaambia nyinyi mnagombana nini? Shikaneni tu, mpigane, atakayeshindwa mimi nitamsaidia, kamataneni. Sioni shida kwa sababu sina moyo mbaya. Lakini sasa hivi sio kwa sababu nimekuwa mchungaji. Nimekuwa mchungaji juzi, mchungaji Laiza yuko hapa, ni baba yangu wa kiroho. Ni juzi tu nimepata shahada ya uchungaji na nimeanza tu, ye mwenyewe ni mentor wangu au ni role model wangu kwa kizungu chetu. Unaona Ndio, yani sasa hivi ndio nasema kweli Joyce nina moyo wa nyama, lakini usinijaribu.
Mentor na role model zote ni Kizungu.
Usinijaribu kabisa.
Ehe.
Usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa. Mungu asifiwe sana. Kwa usiseme kwa sababu yule mama amesema ana moyo mzuri, tena sasa hivi ni mchungaji. Usinijaribu.
Try. Ever.
Usinijaribu kabisa.
Ever.
Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 8:5-8, anasema heri wenye moyo safi maana watamuona Bwana. Kumbe ni moyo safi ndio utatufanya tumuone Bwana. Ni moyo safi ndio utatufanya tuone matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yetu. Ni moyo safi ndio utatufanya tuendelee kustawi, tuendelee kunawiri. Una miaka 60 unaonekana kama una miaka 30. Mungu asifiwe sana. Nina mdogo wangu ana moyo huo.
Tukipita naye barabarani anaambiwa, dada shikamoo. Mimi naambiwa mambo. Tunaenda mbele kidogo ananiambia, ina maana mama Misi nimezeeka sana. Nikamwambia swala la moyo. Mungu atusaidie sana. Namwambiaga live swala la moyo. Unaona eh? Moyo mbovu utakufanya usikunjamane. Moyo mbovu hautakupa kuona fursa. Lakini moyo mwema utakupa kuona fursa. Moyo mwema utakufanya upate kibali kwa watu. Moyo mzuri utakukutanisha na watu wakuu. Moyo mzuri utakukutanisha na msaada wako mahali ambapo hapana msaada. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa kumalizia niseme hivi, ili kuulinda moyo na kuona uzuri wa Mungu ni vizuri kuwa unamfanyia Mungu ibada.
Oh yes.
Kuwa mtu wa ibada.
Oh yes.
Wa ibada. Usisubiri tu mchungaji atangaze. Kwani hili lango linafungwa na makufuli ndugu zangu? Siku ya Jumatatu, hata kama Jumapili ibada imeisha, Jumatatu njoo ingia hapa, piga magoti yako hapa madhabahuni, zunguka huku ukimshukuru Mungu, zunguka ukimtukuza Mungu. Jumanne njoo dakika 5, dakika 10. Alafu kwa bahati nzuri sana, unajua Mungu huwaga hatakagi masaa mengi sana kwetu. Ni sisi tu tumejijengeaga hivyo. Mungu anataka moyo wako, na kwenda ibadani pale, na kwenda kumsifu Bwana pale. Kuna maombi mengine ukiomba nyumbani mpaka upate majibu yake ni ngumu sana, lakini mara pindi unapofika tu kwenye madhabahu kama hivi, ukianza kumshukuru Mungu, mbingu zinafunguka, unaanza kupata wazo. Ulikuwa unatamani kufanya biashara ya kitu fulani, unaelekezwa, una mtaji, unaelekezwa. Imetokana na nini? Ibada yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu tusimame. Tusimame twende tukamuombe Bwana atupe moyo mzuri katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Recho, ninakuomba tafadhali tuabudishe kidogo hapo, alafu tutaomba maombi ya kukiri. Nitakuongoza maombi ya kukiri ili Bwana ageuze mioyo yetu, ili historia zetu zibadilike. Wakitafuta watakatifu wa Mungu waanzie hapa Gitting. Wakitafuta waliofanikiwa wapatikane hapa Gitting. Wakitafuta